Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Nantagwai, mambo vipi?
Ya fresh kama kaa.
Shwari kama kawa.
Yeah.
Mbona leo kama kinyonge?
Ah, sio kinyonge, nasikitika kidogo, nina masikitiko kwa taarifa niliyosikia huko mtandaoni huko.
Taarifa gani?
Nimesikitika kwamba ndugu yangu Diamond amekula chakula cha mantilia hapo mtaa fulani walikwenda kushuti, alafu ile ameshindwa kulipa. Kwa hiyo yani nina mawazo, nawaza hii pete yangu hii nikajaribu kuiuza kidogo niweze kumlipia, lakini sijui hata cha kufanya sasa. Sasa unajua shida inayowasumbua wale wana fake sana maisha ujue. Umeelewa? Sasa kama mtu cha mama ntilie, mtu anapambana, anatafuta pesa yake, anapika chakula, aweze kujipatia riziki, aendeshe maisha, asomeshe watoto. Wewe unakula chakula alafu unaondoka, unashindwa kumlipa, wewe unadhani atasomesha vipi watoto, atalipa vipi kodi rafiki yangu? Eh?
Lakini si Roja ashaweka wazi hilo, ashaliweka sawa kwamba siku ile Chibu katoa pesa nyingi tu, lakini kuna watu walifanya mazingira wakapotea na pesa.
Sasa kama pesa ilitoka, wewe unaamini kweli kama pesa ingekuwa imetoka kwa wale jamaa, wewe unafikiri wangelalamika? Mimi naamini pesa ikutoka, ndio maana wanalalamika, lakini sio vizuri. Yaani wale ni watu ambao maisha yao yako chini sana, wanapambana. Umewafanyisha kazi. Kwa mfano kuna mshikaji yule umemwona analalamika, anasema kwamba yeye amefunga kamba, amefanya kila kitu, ameweka viti, lakini hajapata hata mia, ameungua jua, yani ameshinda juani, umeelewa bwana? Wamemwachia namba zenyewe akipiga mara wanasema hazipatikani, hazipokelewi, wanasema oh, hela tulishaiacha. Ilipofanyika kazi ndio ilitakiwa iachwe pesa ili ifike. Wewe kama kweli ulikuwa na shida, una nia ya kuwapa wale pesa, ilitakiwa ilipofanyika kazi ndio uache pesa. Kazi imefanyika hapa Muheza, unaenda kulipa Sinza. Wewe unafikiri hiyo hela kweli ulikuwa na nia ya kuwapa? Mimi nachoamini hapa ulichofanyika kama kawaida, si unajua wazee wa kufake maisha. Milioni 10 kweli itoke sehemu ishindwe kufika hata shilingi 100 pale. Hawa wazee wa kufake maisha ndio kinachowasumbua siku zote, yani wana fake maisha. Umeona? Kuna kitu fulani wanakitamani lakini wanakishindwa.
Roja alikupa salamu akamwambia nyie hamwezi, na sio kwamba pesa pale haijatoka. Roja akasema mbona Chibu katoa pesa nyingi tu, sema ndio hivyo, kuna watu wamefanya udalali, mazingira wamepotea na hela.
Roja kama ingelikuwa ni mtu mwenye busara, yani busara kwa jinsi wanavyosikitika wale mabwana na wanavyolalamika, yeye ilikuwa awaombe samahani tu, awaambie bwana samahani kama ilitokea mistake kama hii, sisi tutalifanyia kazi. Lakini anavyosisitiza kwamba eti kwamba yeye kwamba pale pesa ilitoka ya kutosha, alafu wakati watu wanalalamika kabisa, wanatamani kuvunja kamera au wanatamani kutoa matusi makali ya nguoni kwa sababu ya kusema kwamba hawajalipwa chochote. Mimi sidhani kama Roja kuna chochote cha kuniambia. Hana cha kuongea. Yaani mimi ninachomuona wewe Roja, yeye hana cha kuongea, umeelewa bwana? Hana cha kuongea. Ataongea kusema wewe bwana sijui nini walilipwa, ile ni aibu tu. Aibu kubwa sana kwa msanii kama Diamond anakwenda kushuti sehemu kama ile, alafu anakula chakula cha watu, ndala zinakatika tena.
Ndala.
Ndugu yangu alikwenda na ndala, nasikia ndala zimekatika, amepelekewa shushaini, imewekwa super glue. Bwana, tena tumefikia huko, Diamond amefikia huko kwa kuweka super glue viatu kweli? Nasikitika sana.
Lakini Super Glue alinunua, pesa ametoa yeye.
Ndio maana super glue bei gani brother? Mtu anaweza akakusaidia bure tu, si 700 tu. Anakusaidia bure tu.
Ambaye alitoa buku.
Alitoa
Buku.
buku super glue.
Basi ulimsikiliza mshikaji amesema.
Hela ya ufundi shilingi ngapi? Maana super glue 700. Hela ya ufundi bei gani? 300. Diamond huyo analipa 300 hela ufundi. Yule fundi kasemaje? Kalalamika. Hela ufundi at least ni buku. Yeye imemshinda. Yeye buku yenyewe yule jamaa akatoa kwa ile. Jamani, hili swala wenyewe walifanya siri. Kwanza nikwambie kama ulijui. Wenyewe walifanya siri. Sasa siri sio siri tena. Yaani katika dunia hii siri ni mtu huyu. Ikishafikia mtu mwingine anajua sio siri tena. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachowaomba, mimi ninachowaomba timu WCB wachangane wakalipe yale madeni pale madogo ambayo sisi, au naweza nikasema tu kwa sababu mimi ni mwana wa mfalme, nitamuomba tu mzee Mdingi King, nitamwambia bwana tukafanya hisani, tuwalipie, tulipe fadhila zao, Mwenyezi Mungu atatulipa.
Lakini unajua Diamond ameonyesha umwamba, kaenda kushuti pale, afu wanasema pale mtaani kwa wali pale kaenda kuangusha bonge la video, na unajua video yenyewe inaenda sasa hivi inaenda viral na trend huko kinoma noma.
Kitu usichokijua, nilishaongea huko siku zilizopita, miongoni mwa vitu ambavyo vinamnyima usingizi Diamond kwa watu wasiojua ni uwepo wa Alikiba katika dunia hii, uwepo wa mfalme.
Diamond anakosa usingizi sana. Wewe ushakusikia Alikiba amewaza kwenda kufanya Diamond mtaani kwenda kufanya kitu chochote mtaani kwa Diamond?
Tandale bado.
Ushasikia Alikiba anapenda kujipendekeza kwa mtu fulani?
Bado.
Yeye sio mtu wa kujipendekeza kwa namna hiyo. Mimi ninachoita yeye, ninachosema yeye Platinum ameamua kuja kujipendekeza kwetu sisi. Ana shobo na sisi. Sisi hatuna time naye. Mwambie aendelee kushoboka. Mwambie aendelee kuleta shobo. Afu tuone mwisho wake itakuwaje. Si anawakusanya hao kina Omari Nyembo. Anawakusanya.
Anataka amalize tofauti zote. Unajua Baba Levo alisema Diamond kaishafanikiwa, kaishavuka viwango vyote vya mafanikio, sasa hivi ni bilionea, kwa hiyo haoni kama kuna umuhimu tena wa kuendelea kuwa na beef na watu, na ana plani hadi kumaliza tofauti yake na Alikiba.
Nikwambie kitu. Baba Levo ni mtu ambaye anatamani kumsifia Diamond au anatamani kila mtu awe upande wa Diamond. Baba Levo masiku mwaka jana tuseme kama mwanzo wa mwaka huu alishasema anatamani kumbebea ujauzito Diamond. Mtu kama huyo mbele ya jamii anaweza akaongea nini wewe ukamuelewa? Kama mimi ninajielewa, siwezi kusikiliza kitu chochote. Kwa sababu kama unatamani kubeba ujauzito, wewe mwanaume alafu unatamani kumbebea mwanaume mwenzio ujauzito, sisi katika mazingira yetu sisi tunakosa achana na hawezi kuongea kitu, hawezi huyo Baba Levo hawezi kuongea kitu chochote mimi nikamuelewa. Yeye ambebee ujauzito ndio Diamond. Kwani anashindwa nini? Mwambie abebe ujauzito. Si anatamani? Yeye abebe ujauzito wa Diamond, tuache mambo hayo.
Lakini sawa, tuachane na hayo yalo.
Yeye abebe ujauzito tu, achana na mambo hayo bwana, ana la kuongea. Yeye abebe ujauzito wa Diamond.
Roja amesema we mtoto mdogo tu muwezi, alafu anasema nyie kama vipi nendeni kule. Amempa hadi salamu nani Yasiri. Anaambia nyie hamna kitu huku mlikokaa njaa tupu. Hamna kitu. Yeye sasa hivi anatembelea gari Roja anasema.
Unakumbuka nilikuambia kama Alikiba ni malaika? Unakumbuka?
Malaika wa heri ulisema.
Malaika wa heri. Analala asubuhi anaamka na mashabiki wapya ambao hawaongwi pesa, hawalipwi chochote, hawanunuliwi nguo, hawakodiwi usafiri. Wanaamka tu na kuamka na Alikiba, kuamua kumsupport Alikiba. Umeelewa bwana? Na ndio maana Alikiba anakuwa mambo yake mengi yanakwenda kwa heri, kwa sababu yeye upande wake kuna watu wa heri. Hasapotiwi na mashetani. Hawa mashetani.
Kwa Roja shetani.
Huyo hoja mwenyewe kavaa miwani ya Bukujelo anatuambia amenunua 80,000. Kwa hiyo hawa ni watu ambao sisi hawezi kutus. Kikubwa sisi hawa tunawajua kuliko wanavyotujua sisi. Umeelewa? Sisi tunawaambia ukweli, tunawajueni kuliko mnavyotujua sisi. Nyinyi wazee wa kufake maisha. Diamond anakuja hapa Kariakoo ananunua cheni ya shilingi 8,000 alafu anaenda mtandaoni anasema nimenunua bilioni 2. Nikupeleke pale? Kaone zile cheni za 8,000.
Roja amesema kiatu chake 500,000, anasema nyie Team Kiba mnavaa viatu vya 2000 yeye anapiga raba 500,000.
Akitaka tushindane mavazi basi aseme tuje kwenye interview tu tunashindana mavazi, aseme huyo Roja. Mwambie mwana wa mfalme akasema kama unataka kushindana mavazi, sema tu tunashindana mavazi mitandaoni. Lakini kama unataka tuzungumzie kuhusu fact, mimi hawana fact, hawana cha kuniambia. Hawa mimi hawana cha kuniambia. Wazee wa kufeki maisha.
Roja ile miwani ya Roja, lakini uliona kama ina ukweli fulani hivi kwenye 80,000 fulani hivi.
Nikwambie bro, sasa hivi Wachina wameingilia soko letu sana. Yule kapigwa.
Kapigwa
Kapigwa, mimi nakwambia. Roja kapigwa. Kama anataka aje nimpeleke akanunue kama ile. Lakini asiende kugombana na aliyemuuzia.
Shilingi ngapi kama ile utakao 1500.
Buku jelo tu. Buku jelo tu. Buku jelo. Buku jelo inapatikana na hata akitaka tatu anapata.
Akawa anasema sijui na cheni yake ile ina madini sijui.
Sasa ndugu yangu, cheni wanauza wa Masai buku jelo zile buku 2, buku 4. Wewe unatangaza nimenunua shilingi 8,000 kweli. Hawana la kuongea. Umeelewa bwana? Alafu mimi niwaambie tu kuna vitu vingi vya kuongea. Kwa nini usifanye uhalisia? Nenda dukani kanunue kweli cheni ya gharama, watu waione. Kitu cha gharama kinajulikana kwamba hichi bwana kitu hiki cha gharama. Kitu hiki fake, hiki amefake, najua amefake. Kama mimi. Wewe hivi hii t-shirt niliyovaa nikikwambia nimenunua milioni 80, utaamini?
Siwezi kuamini.
Huwezi kuamini.
Ngapi hiyo baba?
Mwanangu.
Mwana mfalme katupia aingi humo Roja.
Humu roja ingii. Humu roja ingii. Humu roja ingii.
Roja, unasikia maneno hayo?
Nakwambia unaenda kamwambia, namwambia kabisa mwana wa mfalme akasema mle humu uingii. Sasa humu vipi?
Onesha hiyo, onesha hiyo kamera.
Ataingia. Humu ataingia humu.
Kamera hiyo.
Mnaona mzigo huo Roja, unauona mzigo huo Roja?
Muonyeshe, mwambie kabisa. Muonyeshe kabisa. Ataingia huko? Haingii.
Shingapi?
Ipi hii?
Hii kwanza.
Mazingira sio mazuri haya.
Ya kuongea.
Haya mazingira sio mazuri.
Naweza kutekwa.
Haya mazingira sio mazuri. Hey.
Hii hapa.
Hii kidogo hapo nilikuwa na hela ya kuchezea chezea nikashua kama 50,000 tu hapo dukani.
Hapa hapa karibu.
Hapa hapa Kariakoo, hapo tu. Kwani maduka yako wapi? Hapo tu ndugu yangu. Hapo tu. Huyo Roja mwenyewe anafahamu, si anakuja pale kijini kwangu pale. Ah, brother vipi, brother vipi? Naambia vipi, shida nini? Bwana sina kiatu cha kutokea leo. Naambia angalia pia hapo.
Roja huyu.
Ah, ndugu yangu bwana, Roja si Roja huyu. Roja anasema anatamba mtandaoni kwamba mimi sijui mtu wa kuongea fact wa WCB. Fact gani? WCB wana fact gani? Watatueleza nini? Kubeba ujauzito? Au kuvaa mavazi ya kike? Kuvaa shanga? Ndio fact hizo? Kukimbia madeni ya mama ntilie? Ndio fact? Eh bwana, atafute cha kuongea bwana. Viatu kuweka super glue ndio fact?
Hebu leo maliza na neno moja kwa Roja. Maana hii interview nadhani Roja ataiangalia kwa makini sana. Mpe salamu yako ya mwisho.
Namwambiaje Roja? Ana mengi WCB wote pamoja na yeye Roja wana mengi ya kujifunza kwa King no, from Tanzania, mwana wa mfalme nasema Malaika Kiba.
Roja bwana, Roja, Roja, Roja. Roja, umezipata hizo salamu? Unaambiwa kwamba kuna mengi sana kujifunza hapa na kodi zimeonyeshwa hapa. Kuna pete ambayo amegoma kusema bei kabisa.
Na sio hizi tu, sio hii tu. Yaani kama ni kodi wao waendelee kuvaa hizo kodi za kike, sisi tutavaa za kiume, lakini za kweli.
Alafu Roja unaambiwa kabisa, kumbe Roja wewe hadi mavazi unaenda kuchukua kwa mshikaji, hadi viatu, alafu ukifika kwenye kamera unatambia tunakutafuta Roja. Tunakutafuta ujibu hizi hoja.
Kama kweli kama anabisha anitafute mimi au nikutanishana nayo Roja, nikutanishana nayo mimi. Mwambie mwana mfalme amesema nataka ukutane na wewe.
Mchana ukweli.
Ni mchane ukweli.
Taki unafiki.
Sitaki unafiki mimi, si atufeki maisha bwana. We King Kiba mwenyewe si unamuona? Hata siku ya Ijumaa akienda msikitini pale Manyema, ukimkuta Manyema, ukimkuta mtoto jinsi unajua huyu mtoto huyu mwanangu mtoto mbona ana heri nyingi katika maisha yake rafiki.
Tajiri.
Wewe unajita nakupa siri. Yaani zile eka ngapi zile zilizokuwa pale, eka 8 zilizokuwa pale, sio ziko Madale, ziko Mikocheni kaka.
Studio.
Ziko Mikocheni ile studio pale, headquarter pale. Sasa hebu niambie Mikocheni ni bei gani alafu Madale bei gani? Ile nyumba ingekuwa Madale ingekuwa bei gani? Singekuwa ningekwambia milioni 500.
Nitamtafuta Roja atupe majibu. Au unasema?
Wao si wana vitundu vya kufugia njiwa.
Asante sana ndugu yangu.
Haina noma.
Asante.
Pamoja sana.
Okay.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,